Mafunzo haya tunataka pia madereva mnapopewa elimu hii, lakini pia kuwe na eneo linazungumzia mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika utumishi wetu. Mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia yaenda zingatie mitambo mnayoitumia, vifaa vilivyopo vinavyokusaidia kufanya kazi, mabadiliko ya machines zenyewe lazima yazungumzwe. Sina mashaka, nimeona TEMESA hapa, naamini hawa ndio watakuwa na nafasi nzuri ya kusema juu ya jambo hili. Kwa hiyo mafunzo haya madereva wetu wapate elimu ya kitaalamu na hasa ya mabadiliko haya ya kisayansi na mabadiliko haya ya kidigitali. Wafundishwe sheria, wafundishwe namna ya kutunza afya zao, lakini pia namna ya muonekano wao. Lakini pia kulikuwa na hoja za madereva ambazo zimezungumzwa, ambazo mtakwenda sasa kupanua wigo kwenye mijadala yenu. Moja, mlizungumzia changamoto ya uchache wa madereva pamoja na ongezeko hili, lakini bado madereva ni wachache. Hii inagusa ajira, makato ya hifadhi ya jamii yasiyowasilishwa kwa wakati. Kwa bahati nzuri PSSF, NSSF wapo na watapewa nafasi, mwenyekiti wapewe nafasi ya kusema wajibu. Lakini pia malimbikizo ya mishahara baada ya kupandishwa madaraja, madereva kutopangiwa kazi vizuri, kuna madeni kwa TEMESA ya magari yanayoendeshwa na viongozi na madereva. Madereva wengine hubaki kazini hawana gari, kumbe gari lina deni dogo tu. Lakini uzembe katika matengenezo ya magari, madereva mnapaswa kuzingatia maeneo yenye tatizo na kuelekeza vizuri na kuhakikisha kwamba kilichotengenezwa ndicho, ili msipate tatizo mtakapokuwa mnafanya majukumu yenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wote tunawasaidieni, tunaomba muendelee kila mara kutukumbusha, lakini tunawaahidi pia katika hilo tutakuwa makini na tutahakikisha ya kwamba ustawi wa madereva wetu binafsi kabisa unakuwa ni kipaumbele chetu pia, maana wao wakiishi vizuri wakawa hawana stress, maana yake ni kwamba watafanya kazi yao kwa ustadi mkubwa. Kama mlezi, nataka nikuhakikishie tutaendelea kuwakumbusha na wenzetu wengine wote wajue, dereva anapokuja na gari likiwa safi, ametoa fedha ya kula watoto wake, ndipo akaenda kulisafisha gari lile. Kwa hivyo sisi pia tuchukue nafasi ya viatu vyao na tuwasaidie waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kwa weledi bila ya kuathiri maisha yao.
Mgeni rasmi, tunaomba kusisitiza kuanzishwa rasmi kwa utekelezaji wa muundo mpya ambao mwenyekiti ameshausema na mengine sitayazungumza ambao mwenyekiti wangu ameyazungumza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanachama wote uliowaona hapa na wengine ambao wamebaki, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua mbalimbali alizochukua, hususan uamuzi wa kihistoria wa kuhakikisha watumishi wa umma wanapandishwa mishahara yao. Hatua hii imetugusa moja kwa moja sisi madereva wa serikali ambao awali tulikuwa kundi la watumishi wa umma lenye viwango vya chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaahidi kusimama bega kwa bega na serikali kwa utekelezaji wa majukumu na tuko tayari kushiriki kwa kila